Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Fadhila za Mtakatifu Yosefu, na tarehe 1 ni sikukuu ya Mtakatifu Yosefu kama msimamizi wa wafanyakazi. Tutakuwa na mfululizo wa vipindi vya Fadhila za Mtakatifu Yosefu ili kuona fadhila za Mtakatifu Yosefu na kumwomba tusaidie katika maisha yetu, katika kazi zetu na katika shughuli zetu. Na kwa uzuri, Mtakatifu Yosefu ni universal saint. Maana yake yeye Mungu amempa uwezo wa kutusaidia katika shida zote. Labda kwa ufupi tungeangalia Mtakatifu Yosefu ni nani, kwa ufupi sana. Ni nani na kwa nini tunamheshimu na kwa nini kanisa limempa heshima ya kuwa msimamizi na mlinzi wa kanisa takatifu Katoliki popote duniani. Kwanza kabisa, neno Yosefu maana yake ni kuongezeka. Neno Yosefu maana yake ni kuongezeka. Tunaona Mungu, neno Yosefu, Mungu amemuongeza, amempa Yosefu fadhila zote, amemuongeza fadhila zote. Tunasoma katika Zaburi ya 105 mstari wa 21, anasema akamweka Bwana wa nyumba yake na mkuu wa mali yake yote. Mwisho wa kunukuu. Na Yosefu nasema typology tumemfananisha na Yusufu wa Misri ambaye aliuzwa utumwani, ambaye baadaye aliwekwa mkubwa wa mali zake, mali zote za Misri. Lakini Yosefu amekuwa kwa namna ya pekee mkubwa wa mali zake zote kwa kanisa na kwa vitu vyote ambavyo Kristu ambaye ni amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa mali zake zote na ni msimamizi wa vitu vyote katika kazi zetu na katika shughuli zetu, katika umisionari, katika utangazaji Injili. Ndio maana yeye ni msimamizi na mlinzi wa kanisa takatifu Katoliki. Yosefu, mpendwa mtazamaji, yupo katika hypostatic union. Tunaposema hypostatic union, tunazungumza kwamba Kristu ana nafsi moja ambayo ina asili mbili, ina asili ya kimungu asilimia 100 na asili ya kibinadamu asilimia 100. Kwa hiyo tunaposema hypostatic union tunamaanisha kwamba muungano wa Mungu na wanadamu. Katika dunia hii, familia ambazo ziliishi na Mungu kwa karibu ni familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunasema hypostatic union. Na mpendwa, unaona kwaona kwamba Yosefu yuko katika familia ya kimungu kabisa, ambapo alimbeba mtoto Yesu, alimfundisha kazi, alimfundisha hata maadili, tutaona itakavyokuwa. Kuona kwamba sifa kuu ya Mtakatifu Yosefu tunasema ni daikaios. Ili neno la Kigiriki. Daikaios maana yake nini? Maana yake mwenye haki. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19, anasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mwisho wa kunukuu. Lakini tunaona malaika ana confirm au anamhakikishia Yosefu wajibu wake ni nini katika familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20, tanukuu, anasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yeronimo anasema vizuri kuhusu Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yeronimo anasema kwamba mwenye haki, Yosefu ni mwenye haki kwa sababu ana fadhila zote katika kiwango cha ukamilifu. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu ni baba mwenye haki kwa sababu ana fadhila zote katika ukamilifu. Kumbuka neno haki linajumuisha fadhila zote. Na Mtakatifu Yosefu aliishi fadhila za Kikristu zimebezi katika fadhila kuu tatu za imani, au tunasema theological virtues. Theological virtues au fadhila za kiimani ni bezi au ni msingi wa fadhila zote za Kikristu ambazo tunazipata katika maisha yetu. Tunaona Yosefu alikuwa na fadhila hizo, na fadhila za kiimani ni tatu, ni imani, matumaini na mapendo, ambapo fadhila zingine zote zinakuja kujengwa juu ya misingi ya hizo fadhila tatu za kiimani, au tunasema three theological virtues. Tukiangalia katika fadhila ya imani, tunamwonaje Yosefu? Tunamwona Yosefu ni mtu ambaye alimwamini Mungu hata katika mazingira mazito. Alimwamini Mungu katika mambo ambayo kibinadamu yalikuwa hayawezekani. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 13 hadi wa 14, nitanukuu. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake, usiku akaenda zake Misri. Unaweza kuona imani inamuongoza Mtakatifu Yosefu kufanya majukumu yaliyo magumu. Lakini fadhila ya pili, matumaini. Kwanza, fadhila ya imani Yosefu alikuwa nayo kwa ukamilifu uliokamilika na mtakatifu. Na tunaona fadhila ya pili ambayo ni matumaini. Yosefu alikuwa ni mtu wa matumaini, aliamini yote aliyoambiwa, hakuwa na mashaka na alichoambiwa alifanya, kwa sababu alitumaini kitakuwepo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 15, tanukuu, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Neno hili ambalo kutoka Misri nalimuita mwanangu tunalipata katika kitabu cha Nabii Hosea. Nabii Hosea sura ile ya 11 mstari wa kwanza anasema, tanukuu, Israeli alipokuwa mtoto, nitanukuu tena katika kitabu cha Hosea anasema sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, Israeli alipokuwa mtoto nilimpenda, kutoka Misri nalimuita mwanangu, ambaye ndio tunasema Nabii Hosea alikuwa anatabiri ujio wa safari ya Kristo kwenda Misri. Anasema kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa hiyo naona Yosefu alikuwa na matumaini na yote aliyotumaini yalikamilika nasi. Lakini fadhila ya tatu ni upendo, au tunasema charity. Tunaona Mtakatifu Yosefu alimlea mtoto Yesu kwa upendo wote, hakujali ufukara wake wala hakujali sifa za watu, hakujali maufahari, lakini upendo mkubwa ulikuwepo katika kumlea mtoto Yesu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ile ya 2 mstari wa 16, tanukuu, wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala horini. Angalia unyenyekevu wa mtakatifu. Kila mtu anajua historia ya Mama Maria kuweza kukosa nyumba ya wageni na kuweza kumzaa mtoto Yesu katika holi la wanyama. Yote haya tunaona Mtakatifu Yosefu aliyachukua kwa upendo wa hali ya juu. Na Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema Mungu anapomchagua mtu au kiumbe chochote humjalia fadhila zote ili aendane na kazi ambayo Mungu amempa. Sasa Mtakatifu Yosefu alikuwa na mambo makuu matatu ambayo Mungu alimjalia kwa hii ili aweze kuwa msimamizi wetu na mlinzi wetu wa kanisa. Jambo la kwanza ambalo Mungu alimpa Mtakatifu Yosefu ni utakaso. Mtakatifu Yosefu mara baada ya kutungwa mimba tumboni mwa mama yake alitakaswa. Tunasoma hata katika maandiko kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 anasema, na nukuu, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Mwisho wa kunukuu. Lakini mwenye heri Maria wa Agreda anazungumza vizuri sana kuhusu Mtakatifu Yosefu, kuhusu utakaso. Anasema hivi, tamnukuu, anasema Mtakatifu Yosefu alitakaswa tumboni mwa mama yake miezi 7 baada ya kutungwa mimba, na chachu ya dhambi iliondolewa kwa maisha yake yote hapa duniani. Mwisho wa kunukuu. Na Mtakatifu Thomas Aquinas anasema Mtakatifu Yosefu alikuwa kiongozi na mlezi wa Bikira Maria. Ingawa Mama Maria ni mkubwa kwa utakatifu, lakini Mungu alimpa Mtakatifu Yosefu mamlaka ya kuwa mlezi wake na kumuongoza katika maisha yake na katika familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Lakini jambo la pili ambalo Mtakatifu Yosefu alikuwa nalo, nasema he was confirmed in grace. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba alikuwa na ukamilifu wa neema. Kwa sababu alikuwa na ukamilifu wa neema, Mtakatifu Yosefu hakuwahi kutenda dhambi ya mauti au dhambi ndogo, au tunasema venial sin. Lakini jambo la tatu ambalo Mtakatifu Yosefu alikuwa nalo ni kwamba Mtakatifu Agustini anatuambia kwamba he was free from concupiscence. Concupiscence maana yake ni mambo au tamaa za nafsi ambazo zinatufanya tunatenda dhambi. Mtakatifu Yosefu alikuwa free katika hizi tamaa za kimwili au katika hisia za kibinadamu ambazo Yaani maelekeo ya dhambi hayakuwepo katika moyo wake na nafsi yake. Maana yake hakuwahi kutawaliwa na tamaa mbaya na hisia zenye maelekeo ya dhambi. Mtakatifu Thomas Aquinas anasema utakatifu wa Mtakatifu Joseph unapita mitume wote na manabii. Kwa sababu gani? Tanukuu. Mtakatifu Thomas Aquinas katika kitabu cha Summa Theologia anasema, tanukuu, anasema the apostles were higher than the old prophets in the Old Testament because their office belongs to the New Testament. But the office of St. Joseph does not belong to the New Testament nor the Old Testament, but the authority of both. Maanake nini? Maanake Mtakatifu Thomas Aquinas anamaanisha, anasema kwamba Mtakatifu Yosefu, mitume walikuwa na utakatifu au standard ya level ya juu ya utakatifu kuliko manabii, kwa sababu kazi yao au ofisi yao ilikuwa katika Agano Jipya, na katika Agano Jipya Yesu ni mkuu kuliko Agano la Kale. Lakini anasema Mtakatifu Yosefu yeye hakuwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, lakini alikuwa katika yote. Maanake Mungu, Yesu ni Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, ni mkuu wa Agano la Kale na mkuu wa Agano Jipya. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu ni mkubwa kwa yote, kwa sababu yeye alikuwa katika ofisi au katika kazi au utume wa Kristu, ambaye Kristu ni mkubwa kuliko watu wote. Kwa hiyo utakatifu wake unaweza kuona ni mkubwa kuliko wa watakatifu wote. Mtakatifu Teresia anatuambia vile vile, anasema Mtakatifu Teresia wa Avila, mwalimu wa kanisa, anatuambia kwamba Mtakatifu Joseph amepewa uwezo wa kutusaidia katika shida zote. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mtakatifu Joseph ana fadhila zote kwa ukamilifu. Watakatifu wengine wanaweza kuwa ni mtakatifu labda Rita wa Kashia, anasaidia katika matatizo yaliyoshindikana. Mtakatifu Anton wa Padua amepata assignment labda ya kusaidia vitu vilivyopotea. Mtakatifu Camillus yeye ni mtakatifu ambaye ni somo wa wagonjwa. Kwa hiyo Mtakatifu Thomas Aquinas msimamizi wa wanafunzi au wataala au wakufunzi wa imani. Kwa hiyo watakatifu wote mbalimbali wamekuwa assigned na baadhi ya fadhila moja moja, lakini Mtakatifu Joseph yeye amekuwa assigned kwa fadhila zote na kwa kazi zote. Mtakatifu Agustino anaendelea, Mtakatifu Agustino mwalimu wa kanisa naye anasema Mtakatifu Joseph ni universal saint, kwa maana watakatifu wote ni kama nyota, anavyosema Mtakatifu Thomas, sorry, Mtakatifu Agustino. Lakini Mtakatifu Joseph ni kama jua. Kwa nini? Kwa sababu fadhila zake zinawaangazia watu wote na kuwatumikia watu wote kwa ukamilifu wa utakatifu, kwa ukamilifu wa utakatifu. Tuone majukumu ya Mtakatifu Joseph katika familia takatifu. Mtakatifu Bonaventure anasema kwamba Mtakatifu Joseph ni pater educationis. Pater educationis ni neno la Kilatini, maana yake ni kwamba ni baba mwalimu. Alikuwa baba mwalimu, maana yake tunaona alikuwa anamuelekeza Mama Maria, alikuwa ni head of the family, of the holy family. Anamuelekeza Mama Maria na mtoto Yesu. Mtoto Yesu amemfundisha kazi, kushika nyundo, kushika whatever, alikuwa ni seremala. Lakini tunaona kwamba yeye ni pater educationis, maana yake baba mwalimu. Lakini Mtakatifu Cyril wa Helios, Cyril Helios anasema Mtakatifu Joseph ni director Christi. Director Christi maana yake ni mwelekeza Kristo, maana yake alichukua majukumu ya kumwelekeza Kristo, alihakikisha Kristo anaishi vizuri, alihakikisha Kristo hadhuriwi na kitu chochote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jukumu la kwanza la Mtakatifu Joseph ni baba mlishi. Baba mlishi, kamwe hatujaambiwa kama mtoto Yesu alikuwa ombaomba au mtoto Yesu alilala njaa. Lakini Mtakatifu Joseph alihakikisha kwamba mtoto Yesu anakula vizuri, analala pazuri, wala si ombaomba. Mtakatifu Yeronimo anasema Yesu aliridhika na ufukara wake. Anasema Mungu hakupenda Yesu aishi katika maisha ya kimiujiza. Mungu hakutaka, ingawa Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa Mungu, lakini Mungu alitaka aishi maisha ya kawaida kama common man, maisha ya kawaida. Kwa tunaona kwamba Mtakatifu Yeronimo anasema kwamba Wayahudi walikuwa wanakula mana, wakiamka wanakuta mana, kama tukisoma katika Zaburi ya 78 mstari ule wa 24 hadi wa 29, nitanukuu: akawaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula kwa kuwashibisha. Ukisoma Zaburi ya 78 mstari wa 27 anasema akawanyeshea mana kama mavumbi na ndege wenye mabawa kama mchanga wa baharini. Zaburi ya 78 mstari wa 29 anasema wakala wakashiba, maana aliwaletea walivyotamani. Lakini tunaona Mungu kwa Yesu hakufanya hivi.
Akumleshea mwana kama alivyoleshea Israeli, akumleshea ngano nafaka ya kutoka mbinguni, lakini Mungu alipenda kuishi kwa riziki aliyokuwa anapata Mtakatifu Yosefu. Tunaona jukumu la pili la Mtakatifu Yosefu, yeye ni mwalimu na mlezi wa Yesu. Kama tulivyosema, Mtakatifu Bonaventure amesema vizuri, anasema Yosefu ni pate educationist, maanake ni baba mwalimu. Mtakatifu Sirili naye anasema kwamba ni director Christi, maanake mwelekeza Kristo. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 4 anasema, kwa maana kabla ya mtoto huyo hajapata kujua kusema baba yangu na mama yangu, hazina za Dameski na mateka ya sheria iliyochukuliwa mbele ya mfalme Ashuru. Maanake ni mtakatifu hapa Nabii Isaya anazungumzia kwamba wajibu wa mlezi, kwamba mtoto anapozaliwa mfundishe kusema, mfundishe hiki, mfundishe hiki, mfundishe kile. Ndicho ambacho Mtakatifu Yosefu alifanya. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 hadi 52, tanukuu anasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa hakiwatii, na mamaye aliyaweka yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mwisho kunukuu. Yesu licha kwamba alikuwa ni Mungu, lakini alimtii Mtakatifu Yosefu. Maelekezo Mtakatifu Yosefu aliyompa alifanya. Kazi alizomfundisha Mtakatifu Yosefu alifanya. Kwa hiyo tunasema kwamba Baba Mtakatifu Yosefu vile vile ni mwalimu na mlezi wa Yesu. Lakini tunasema Baba Mtakatifu wa Yosefu ni mlezi na mlinzi wa neno mwilika. Neno mwilika, tunapozungumza neno mwilika tunazungumza kwa Yesu Kristo. Mtakatifu Sirili anatuambia kwamba Yosefu alikuwa baba wa Yesu kwa kuwa alikuwa mlezi wake. Mtakatifu Agustino anasema Yosefu anastahili kuitwa baba kuliko mababa wote katika mpango wa kiasili, kwa sababu alichukua majukumu yote ya kuhakikisha Yesu anakuwa mpaka anaweza kufanya shughuli zingine. Tunasoma hayo vile vile katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13, nitanukuu. Anasema, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nitakuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta amwangamize. Mwisho wa kunukuu. Kwa unaona kwamba Mtakatifu Yosefu anachukua jukumu la kumbeba mtoto Yesu katika hatari. Ndio maana yeye ni mlinzi na msimamizi wa Kanisa Takatifu Katoliki. Kama mwaka 1870 Papa Pius wa 9 alimtangaza rasmi kwamba Baba Mtakatifu Yosefu ni mlinzi na msimamizi wa Kanisa Takatifu Katoliki popote duniani. Mtakatifu Yosefu ana fadhila nyingi na malezi mengi katika hizi fadhila. Tutaangalia kwa uchache. Kwa mfano, tunasema Baba Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa familia takatifu kwa sababu aliongoza familia takatifu ya Yesu na Maria na Yosefu. Mtakatifu Yosefu vilevile ni mlezi wa maskini, kwani kwa hiari yake mwenyewe alichagua kuishi maisha ya kifukara. Tumeona katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 hadi 52 aliishi katika maisha ya ufukara. Tunaona wachungaji wanamkuta tunaona wachungaji wanamkuta, tunaona wachungaji wanamkuta mtoto Yesu, wachungaji wanamkuta mtoto Yesu horini, wanamkuta mtoto Yesu yuko horini katika hali duni kabisa, katika hali duni kabisa. Tunaona wanamkuta mtoto Yesu katika hali duni kabisa. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 16, anasema wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto amelala horini. Kwa hiyo tunasema Mtakatifu Yosefu vile vile ni mlezi wa masikini. Kwa hiyo yeye ni mlezi wa masikini. Lakini vile vile Mtakatifu Yosefu ni mlezi wa wafanyakazi. Karakana ya Nazareti ni udhibitisho. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 tunaambiwa huyu si mwana wa seremala, mamaye si yule aitwaye Mariamu? Mwisho kunukuu. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye ni mlezi wa wafanyakazi kwa sababu tunaona Yesu anatoka katika familia ya mseremala ambaye ni Mtakatifu Yosefu, na amefundishwa kazi na anajua vile vile kazi. Mtakatifu Yosefu ni mlezi wa matajiri, kwani alitunza utajiri wa kweli wa Mungu. Tunaona Mtakatifu Yosefu katika typology tunajifunza kwamba wataalamu wa kanisa wanasema wamemchukua Mtakatifu Yosefu wamemfananisha na Yusufu wa Agano la Kale. Yusufu wa Agano la Kale tunaona kwamba baada ya kuuzwa na ndugu zake anakwenda Misri, lakini anakuwa mkuu wa hazina ya ghala ya chakula.
Wayahudi wanapata njaa, wanakimbilia Misri, yeye ndo anawagawia chakula. Na Yosefu vilevile Bwana amemweka kuwa mkubwa wa mali zake zote. Tunasoma katika Zaburi ya 105 mstari wa 21, anasema akamweka Bwana wa nyumba yake na mkuu wa mali zake zote. Na Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa wafanyakazi, kwa sababu kufanya kazi ndio kupata riziki, kufanya kazi ndio kupata mali. Lakini vile vile ni msimamizi wa mali, mali za watu. Mpendwa mtazamaji, wewe kama umepata utajiri kwa njia ya halali, muombe Mtakatifu Yosefu. Yeye ni msimamizi wa matajiri, ni msimamizi wa mali zote, ni msimamizi wa mali za kanisa, ni msimamizi wa mali za watu wote wanaofanya kwa bidii, kazi kwa bidii. Lakini ni mlezi wa wamisionari. Tunaona kwa nini ni mlezi wa misionari? Kwa sababu yeye ni misionari wa kwanza aliyempeleka mtoto Yesu Misri. Kumbuka kwamba walivyokwenda Misri, yale masanamu yalianguka yakamsujudia mtoto Yesu. Mtoto Yesu alipokwenda Misri, masanamu yalikuwa ni ya kwanza kuanguka na kumsujudia. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye amempeleka mtoto Yesu kwa watu wapagani. Amempeleka mtoto Yesu Misri kwa watu wasiomjua Kristo. Amempeleka mtoto Yesu Misri ambako tunaona masanamu yanaanguka yakimsujudia Yesu. Tunaona hata watu waliokuwa karibu waliweza kujifunza jambo jema. Anyway, ni historia ndefu tutawaeleza baadaye jinsi alivyoishi Misri. Lakini kwa ufupi tunasema Mtakatifu Yosefu ni misionari wa kwanza. Lakini Mtakatifu Yosefu ni mlezi vile vile wa wasafiri. Kwa nini? Kwa sababu yeye na mkewe walikwenda Bethlehem kuhesabiwa. Kwa hiyo ni mlezi wa wasafiri, watu wanaosafiri, wanaofanya shughuli zao, bado Mtakatifu Yosefu ni mlezi wao. Lakini Mtakatifu Yosefu vile vile ni mlezi wa wakimbizi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mkimbizi namba 1 alipokwenda Misri. Lakini ni mlezi wa wenye ndoa, watu wenye familia. Ni mlezi wa mabikira kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni bikira na alitunza ubikira wa Mama Maria. Lakini ni mlezi wanaozimia. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikufa mikononi mwa Yesu na Maria. Kwa hiyo yeye ni mwombezi wa watu wanaokufa kwa sababu alikufa mikononi mwa Yesu na Maria. Na sisi tunatakiwa tuombe kifo chema, tufe mikononi mwa Yesu na Maria. Lakini ni mlezi wa mapadri. Kwa nini? Ni mlezi wa mapadri kwa sababu yeye alimbeba mtoto Yesu. Na tunaona mapadri wanambeba Yesu katika Ekaristi, mapadri wanambeba Yesu, wanamgawa kwa waumini katika njia ya Ekaristi. Na vile vile Mtakatifu Yosefu alimbeba mtoto Yesu akampeleka kwa watu, amempeleka Misri, amempeleka sehemu mbalimbali katika shughuli zake. Na mapadri wanafanya hivyo, wanampeleka Yesu katika sehemu mbalimbali. Lakini tunaona vile vile Mtakatifu Yosefu ni mlezi na mlezi na mlinzi wa Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume kama ambavyo Baba Mtakatifu Piusi wa 9 alivyomtangaza mwaka 1870. Lakini ni mlezi wa wafanyakazi. Leo kwa ufupi tutaangalia fadhila moja ya Mtakatifu Yosefu kwamba alikuwa ni mtu wa kazi, mtu wa juhudi. Hakuwa mtu mvivu, alijipatia riziki yake kila siku kwa kufanya kazi. Kama tunavyosoma katika maandiko, katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 10, tanukuu. Anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Unaona Paulo anatuagiza, anatuambia umuhimu wa kazi, kwamba mtu asiyefanya kazi asile. Maana yake kila mtu anatakiwa kuwajibika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewapa watu wote karama na mambo mbalimbali ya kufanya kazi. Lakini tusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 3, anasema, kwa kuwa kazi ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Tunaona mitume walifanya kazi katika kueneza Injili, kupata kipato cha kueneza Injili. Hawakukaa, hawakuwa watu wa kuwategemea watu, hawakuwa watu walifanya kazi. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 9, anasema, kwa maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije kumlemea mtu yoyote kwenu awaye yote, tukawahubiri Injili. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mitume Paulo anatuhimiza kufanya kazi, tusiwe tegemezi kwa watu. Kama vile Wabenediktini wenye kauli mbiu wanasema ora et labora, ora et labora, maana yake sala na kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tu, maana yake sala na kazi, maana yake nini? Mungu lakini na kazi zetu. Tunapofanya kazi zetu tusimsahau Mungu. Wala hata Jumapili jaribu kukumbuka kwenda kumwabudu Mungu licha ya shughuli zote tutakuwa nazo za kutafuta riziki. Lakini vile vile unapoamka mshukuru Mungu, muombe Mungu akusaidie upate riziki. Lakini hata unapolala mshukuru Mungu kwamba ulichokipata na maongozi aliyopata yote yanatoka kwake. Hakuna kitu, vitu vyote tulivyo navyo vizuri vyema vinatoka kwa Mungu. Kilicho chetu ni dhambi tu.
Kama anavyosema Mtakatifu Agustino kwamba vitu vyote vilivyo vyema vyatoka kwa Mungu, lakini kitu ambacho ni mali yetu ni dhambi. Tunaona hata Yesu alijua umuhimu wa kazi. Tunaona anazungumza mfano wa mpanzi. Alikuwa anajua maisha ya wakulima yalikuwaje. Kwa sababu anazungumzia umuhimu wa kazi. Tunaona anatoa mfano wa mpanzi ambapo unaweza kusoma mwenyewe katika Injili ya Marko sura ya 4, Injili ya Marko sura ya 4 mstari wa 3 hadi 9. Lakini anatoa mfano wa shamba la mizabibu ambapo tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 21 kusoma mstari wa 33 hadi 41. Inaonyesha ufahamu wa Yesu katika kilimo. Lakini Yesu anaonyesha ufahamu wake katika ufugaji vile vile, ambapo tunaona anamchagua Petro kufanya kazi yake, ufugaji. Tunasoma katika uvuvi tunaona anamchagua Petro, Simoni na Andrea. Katika uvuvi Simoni na Andrea, ambapo tunaweza tukasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi 21. Lakini tunaona Yesu anazungumzia umuhimu wa mchungaji mwema, kwa sababu tunaona anazungumzia kuhusu wafugaji. Kwa hiyo hapa ni mambo machache ambayo tunaona Mungu hata Yesu Kristo anahimiza katika kazi, ambapo tunasoma katika Injili ya Yohana sura 10 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mtakatifu John Chrysostom anasema hivyo, anasema Maria aliposwa kwa mseremala kwa sababu Yesu mchumba wa kanisa alipaswa kufanyika kazi, ukombozi wa dunia kwa njia ya mbao ya msalaba. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Anazungumza kwamba Kristu katika kazi ambayo alikuwa anafanya Yosefu ya useremala, ndipo Kristu alitundikwa msalabani katika kazi, anasema mbao, katika mti wa msalaba. Maana yake anaweka connection kwamba kuna kazi, lazima kazi zifanyike. Lakini vile vile tunaona Mungu naye anatuasa tufanye majukumu yetu vizuri, na Mungu alitukabidhi dunia tuifanyie kazi. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, tanukuu, anasema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba Mtakatifu Yosefu anatusaidia katika shughuli zetu, kwa sababu yeye ni mlezi wa wafanyakazi wote. Yeye ni mlezi wa wafanyakazi wote. Lakini tunapozungumza kazi ni katika riziki. Kuna watu wengi sasa hivi hawana kazi. Ajira imekuwa ni ngumu sana. Ajira ni ngumu sana. Muombe Mtakatifu Yosefu. Ukimwomba Mtakatifu Yosefu atakuonyesha njia ya kupata riziki yako, iwe katika biashara, iwe katika kazi, iwe katika jambo lolote ambalo ni jema. Kwa hiyo usikate tamaa. Huyu ni baba ambaye Mungu ametukabidhi. Yeye ni mlinzi wa hazina ya Mungu. Amemweka Bwana wa nyumba yake na mkubwa wa mali zake zote. Kwa hiyo unapotafuta mali, iwe mfanyabiashara kwa halali, muombe Mtakatifu Yosefu, atakusaidia. Amewasaidia watu wengi. Na njia nzuri kumwomba Mtakatifu Yosefu ni kufanya novena kwake. Tunapoomba watakatifu, tunafanya novena kwake, novena ya siku 9. Lakini Mtakatifu Yosefu muombe, yeye atakusaidia, hasa katika kipindi hiki kigumu. Inaweza kuwa biashara yako ni ngumu, upate riziki, upate nini, muombe Mtakatifu Yosefu. Inaweza kuwa kazini kuna matatizo, kuna shida, kuna nini, kazi ni ngumu, muombe Mtakatifu Yosefu. Pengine unataka kuwalea watoto, kuwasomesha watoto, huna riziki, hauna kipato, muombe Mtakatifu Yosefu. Siwezi kusema hapa shuhuda za watu wengi ambao Mtakatifu Yosefu amewasaidia, wengi wamewasaidia, walikuwa hawana hela ya ada, wengine amewasaidia kujenga nyumba zao, unataka kujenga nyumba, muombe Mtakatifu Yosefu. Yeye ni bosi wa hazina za mali za kidunia ambazo Mungu amemkabidhi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, litambue hilo. Kwa hiyo katika siku ya leo tarehe 1 tunamheshimu Mtakatifu Yosefu kwa namna pekee kama msimamizi na mlezi wa kazi zetu. Tuna kazi nyingi za kufanya, iwe kazi za kuhubiri, iwe kazi za ujasiriamali, iwe kazi za kuleta mali na kadhalika. Tumuombe Mtakatifu Yosefu. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tumeangalia fadhila moja ya kazi, kwamba yeye alikuwa ni mfanyakazi mwenye bidii. Kwa hiyo vipindi vinavyofuata tutaangalia katika sehemu zinazofuata na zingine tutazidi kuangalia fadhila za Mtakatifu Yosefu kwa ukaribu. Tumtumie. Kumbuka kwamba yeye ni universal saint, ni mtakatifu wa fadhila zote, mtakatifu katika kona zote tunamuona Mtakatifu Yosefu. Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, nikutakie siku njema na yenye baraka, bila kusahau kumwomba Mtakatifu Yosefu akusimamie, akusaidie katika kazi zako. Vivo Christus.